Karibu JtraderFx. Hii video nimeiandaa kwa lengo la kuonyesha kuwa forex trading ni biashara, sio kama sio bahati nasibu wala sio betting. Forex ni biashara. Kwanza kabisa forex imetokana na neno foreign exchange, yani ubadilishaji wa fedha za kigeni. Kwa hiyo hapo tunadili na vitu viwili, buy au sell, lakini kwa kutumia strategy. Hem, tuangalie Google. Tu Google kidogo ili tuweze kujua. Kama tukiingia Google, tukigoogle forex the betting, je, forex ni betting kama wanavyofanya watu wanao beti au la? Kwa hiyo kama utaingia Google na ukagoogle forex is a betting, unaweza ukapata majibu na ukajua. Hapa mwandishi anatuambia forex is not the same as gambling. Forex haipo sawa na michezo ya kubahatisha kama hizi betting pamoja na ile michezo ya bahati nasibu, sio jackpot nini. Forex is not the same as gambling, but kaendelea hapa, but sometimes of forex trading can be risky and speculative. Sasa kitu pekee ambacho kinafanya watu wazani kwa forex kama ni kamari au kama ni mchezo tu wa kubahatisha ni kwa sababu ya riski ambayo inakuwa inahusika, na pia yapo makampuni ambayo yanatoa hizi trading activity kwa kuweza kufanya kimchezo mchezo. Kwa mfano unakuta labda trading una trade kwa up au low. Sasa ile haiwezi ikawa ni forex kwa sababu unafanya kitu cha kubahatisha. Kwa hiyo kama ukikutana na website ambayo ina trade kwa namna hiyo ya up au low na una stake amount, kimbia. Hiyo website haiwezi ikakupeleka mbali kuhusiana na trading, kwa sababu katika forex trading tuna trade kitu ambacho ni real, kitu ambacho kipo. Difference in currency ndio ambayo tuna trade katika pips. Kwa hiyo hauwezi ukatrade kwa low na high. Hem, tuangalie tena hapa. Is forex like betting? Hapo mwandishi katuambia both forex trading and gambling involve risking real money on outcomes that are unpredictable. In case tukiangalia kama forex trading pamoja na gambling, michezo ya kubahatisha, vyote huwa vinakuwa vinahusika na kuweza kuriski pesa. Lazima uriski kiwango cha pesa ili uweze kupata profit. Sasa watu wakicompare forex trading una riski ili uweze kugain, na michezo ya kubahatisha pia una riski ili uweze kugain. Kwa hiyo huwa wanafananisha forex trading sawa na kamari au ni sawa na michezo mingine ya kubahatisha, lakini katika forex trading kitu ambacho kinatofautisha, kunakuwa kuna strategies, ndiyo kunakuwa kuna fluctuation ya price katika currency. Kwa hiyo ile fluctuation ndiyo ambayo inatoa fursa ya kuweza kubuy au kusell. Kwa hiyo kuna difference. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza profit katika forex trading, unatakiwa uweze kujifunza sana, unatakiwa uwe na technique, unatakiwa uwe na strategy ambayo itakayokuwezesha wewe kuweza kutengeneza pesa kila wakati. Na forex ni kama biashara, ni kama baiskeli, ukijua ni umejua. Kwa hiyo lazima uweze kuweka effort kubwa kwenye kujifunza kuliko kuweka mtaji wako na kuanza kutrade. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitakachoweza kukusaidia ili uweze kuwa successful katika hii biashara ni skills. Ukishakuwa tu na skills ni inatosha sana. Unaweza kuanza na mtaji hata dola 20, hata dola 10 na ukatengeneza millions of dollar. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia katika biashara hii ya ubadilishaji wa fedha za kigeni ni skills. Lazima utafute maarifa. Ukisoma vitabu vingine wanakuambia forex trading ni career ambayo inaweza kufanana na career zingine kama engineering, doctor, na career zingine kama mwanasheria. Kwa Lazima uweze kuinvest katika kujifunza. Tuendelee kufanya review Google. Kama forex trading is considered a business. Hapa nime Google hapo juu, forex trading is a business. Je, forex trading ni business? Mwanzoni nili Google forex is a betting, tukapata majibu. Forex trading is a business. Anasema forex trading is considered a business because it involves active buying and selling currency. Kwa hiyo kumbe forex trading ni biashara ambayo ni biashara kwa kuwa inahusisha kununua na kuweza kuuza currency katika soko la dunia. Fursa ambayo iliyopo katika forex ni kununua pamoja na kuuza kutokana na ile fluctuation, kutokana na ile price fluctuation, price bei ya dola au bei ya currency inavyokuwa na kupanda na kushuka, pale ndipo unapoweza kutengeneza profit. Kama ulinunua kwa bei ya chini na ukaja ukaiuza kwa bei ya juu, utatengeneza profit. Vitu pekee ambavyo unatakiwa kuweza kuvijua katika au vitu ambavyo vinafanyika katika forex trading, kuna trading activity. Yaani niseme hivi vitu ambavyo vinafanya kwa forex kuwa kama biashara. Kuna trading activity, okay, kuna risk management na market analysis. Professional forex trader anakuwa na hivi vitu vitatu ili aweze kumanage hii biashara. Kitu cha kwanza kuna risk management, lazima uweze kumanage risk. Pia kuna market analysis, lazima uweze kufanya uchambuzi wa soko kuweza kutumia technical analysis pamoja na fundamental analysis. Okay. Katika hii risk management, hata ukiwa unafanya biashara ya kawaida tu, lazima uweze kuhakikisha unafanya biashara kwa kuweza kulinda mtaji. Ndio risk management. Market analysis, lazima uweze kufanya uchambuzi. Uweze ukanunua aibu na kwenda kuuza sehemu ambapo watu hawavai viatu, kwa utapata hasara. Trading activity, katika trading activity lazima uweze kufanya process za buying and sell, japokuwa unaweza ukachukua option moja na uka make a profit. Mawasiliano yangu ni hayo hapo. Pia unaweza ukajiunga kwenye trading kupitia Just Market, angalia linki kwenye description na ukaanza kufanya trading.